Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 18 katika mwezi wa 7 mwaka 2021, ikiwa sawa na tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442. Nasema hivi kwa kumaanisha kwamba kesho ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, na ndani ya tarehe 9 hiyo ya mwezi wa Dhulhijja biidhnillahi tabaraka wa taala wa tawfiqihi, mahujaj watasimama katika viwanja vya Arafa. Na mahujaji wanaposimama katika viwanja vya Arafa, ile siku ile ndiyo inapata utukufu, inaitwa kuwa siku ya Arafa. Siku ile inaitwa kuwa siku ya Arafa kwa sababu ya mahujaji kusimama katika vile viwanja vya Arafa. Na hili ni jambo ambalo wanawazuoni wamelizungumza katika vitabu na halina mashaka yoyote. Leo ndugu yangu Muislamu, nataka nikupe zawadi wewe, lakini zawadi hii hasatan tunamhusisha nayo babu yetu, shekhe wetu Sheikh Muhammad Idi, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameonekana katika mitandao anarushwa rushwa sana na maneno yake yanaonekana yanaamsha kidogo, lakini ni maneno ambayo debe tupu, yanagonga sana bubu bubu bubu, lakini sauti haina mshindo wowote, haina mshtuo wowote. Maneno yake anasema kwamba watu wanaosema funga ya Arafa ni kuangalia mahujaji, watu hawa hawana maandishi kwenye vitabu.
Sitaki nikurefusheni maneno na kufupishieni kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuwaangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasiu min Dhulhijja kina maandishi. Na tasiu min Dhulhijja dunia nzima haiwezi kufanana, kwa sababu dunia yenyewe haina siku moja.
Na sisi tunasema hii ni zawadi, tunaifunga vizuri kwa heshima na taadhima, tunampelekea shekhe wetu. Huenda siku ya pili kabla ya kuzungumza maneno kama haya akapekua kwanza vitabu, akaswali istikhara, kisha ndo akaja akazungumza mbele za watu baada ya kupata jawabu zuri kwenye istikhara yake. Tunamwambia shekhe, nenda kafungue katika kitabu Al-Muntaqa sharh ya Al-Muwatta juzuu ya pili ukurasa nambari 433. Kitabu hiki kimeandikwa na Al-Imamu Al-Baji. Al-Imamu Al-Baji rahimahullahu ta'ala analeta riwaya, anasema kutoka kwa Malik. Malik amepokea kutoka kwa Ziyad ibn Abi Ziyad, na Ziyad naye amepokea kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah ibn Kariz. Talha ibn Ubaidillah anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, afdalu duai duau yaumi Arafata, dua bora ni ile dua itakayoombwa katika siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno bora ambayo niliyasema mimi nabii wenu Muhammad, na maneno hayo hayo waliyasema manabii waliotangulia kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ni maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Na katika baadhi ya riwaya utakuta imeendelea lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha kwamba dua itakayoombwa katika siku ya Arafa hiyo ndiyo dua bora. Swali letu sisi tunalojijengea na kujiuliza, hiyo siku ya Arafa ndo ipi? Je, ni hii siku ambayo Jumatatu ya kesho, kesho insha Allah, ambayo mahujaji watasimama pale Arafa, au ni baada yake mwezi 9 Tanzania, yaani siku ya Jumanne ambapo Tanzania ndio itakuwa mwezi 9, watu wakiomba dua pale ndio itakuwa dua ya siku ya Arafa. Je, ni sisi tutakaoangalia mahujaji wamesimama Arafa, dua yetu ndio itakuwa dua ya siku ya Arafa, au ni kina Abuu Iddi ambao wanasubiri mahujaji waondoke, iingie mwezi 9 yao, kisha na wao waombe dua waseme hii ni dua ya siku ya Arafa? Hapa ndo kwenye utata, nani ataegemea zaidi kwenye dua ya siku ya Arafa? Siku ya Arafa ndo ipi? Al-Imamu Al-Baji rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake hii Al-Muntaqa, sharhi Al-Muwatta, anasema qauluhu, pale aliposema afdalu duai yaumi Arafata, dua bora ni ile ya siku ya Arafa, yani maana yake aktharu dhikri barakatan, Dhikri ambayo itakuwa na baraka nyingi kuliko zote na thawabu zake zitakuwa kubwa zaidi, na ndio itakuwa karibu zaidi na kujibiwa dua hiyo. Kisha akasema maneno haya yafuatayo, na hapa ndipo nataka pazingatiwe vizuri. Anasema hivi: wayuhtamalu, na inachukuliwa, an yurida alhajja khasatan, kwamba hapa anawakusudia mahujaji peke yao. Inachukuliwa katika hadithi ya kwamba hiyo dua ya siku ya Arafa wanakusudiwa mahujaji peke yao. Kila mwenye akili akiyazingatia haya maneno ataona kwamba kumbe hiyo siku ya Arafa ina mnasaba na mahujaji. Ndiyo maana akasema wanakusudiwa mahujaji peke yao, dua yao ya siku ya Arafa ni mahujaji. Akasema lianna maana duai yaumi Arafa, kwa sababu maana ya dua ya siku ya Arafa fi haqihi yasihu, kwake yeye hasa huyo aliyekuwepo hija, kwake yeye hasa ndiyo inasihi kuliko mwingine yoyote, kwa sababu yeye ndo anosimama Arafa. Wabihi yakhtasu, na kwake yeye hasa ndiyo inahusika dua hii kuliko mwingine. Kisha akasema maneno mazuri sana, wa in wusifa liyaumu fil jumlati biyaumi arafata, hata kama itasifiwa hii siku katika sentensi ya hadithi, hata kama imesifiwa kwamba ni siku ya Arafa. Angalia, ukiona hata kama imesifiwa siku ya Arafa, fa innahu yusafu bifi'li lhaji fihi. Hapa ndio pahala pa kupiga muhuri. Fa innahu, kwa hakika hiyo siku mpaka ikaitwa siku ya Arafa, yusafu, inasifiwa hivyo, bifi'li lhaji fihi, kwa kile kitendo cha mahujaji ndani ya siku hiyo. Kwa hivyo tutapata intibahi sasa. Tuna mzozo hapa. Sisi tunasema tuwaangalie mahujaji ili ndio iwe siku ya Arafa. Kina Abuu Iddi wanasema ni kuangalia mwezi 9 ndiyo siku ya Arafa. Sasa Albaji anaondosha utata, anasema ukiona inasifiwa yaumu Arafa, siku ya Arafa, ukiona mpaka ikaitwa siku ya Arafa, jawabu fa innahu yusafu bifi'li lhaji fihi, kwa hakika hiyo siku inasifiwa hivyo kwa tendo la mahujaji ndani ya siku hiyo. Hapa Al-Imamu Al-Baji anazidi kutilia mkazo kwamba dua hii inachukuliwa kwamba inahusika na mahujaji peke yao, kwa sababu wao ndio ambao wanahusika hasa na siku ya Arafa. Lakini akaja mwingine katika wanawavyuoni akaandika kitabu kinachoitwa Aujazul Masalik ila Muwatta'i Malik. Anasherehesha ile ile Al-Muwatta ya Imam Malik ambayo anaisherehesha Al-Imamu Al-Baji tulimuona hapo mwanzo. Huyu yeye katika juzuu ya 4 kwenye ukurasa nambari 341 anasema hivi, baada ya kuyaleta haya maneno ya Al-Imamu Al-Baji, kayaleta haya maneno yote, kayaleta kama unavyoyaona, kisha akasema hivi, qultu, mimi ninasema, yani huyu mwandishi wa kitabu Aujazul Masalik anasema hivi, wayuhtamalu an yakuna alfadlu lilyaumi, na inachukuliwa kwamba zile fadhila zinakuwa ndani ya siku. Angalia vizuri, ile siku ya Arafa ndiyo inayobeba fadhila, fayakunu biumumi lamkina, kwa hivyo inakuwa zile fadhila biumumi lamkina, kwa ujumla wa maeneo yote, maeneo yote watakayokuwepo Waislamu. Madhali hiyo ndiyo siku ya Arafa, hiyo ndiyo siku iliyobeba fadhila. Kwa hivyo wakiomba dua, afdalu duai duau yaumi Arafa, dua yenye fadhila, dua bora ni ile dua itakayoombwa siku ya Arafa. Madhali na wao wako ndani ya siku ya Arafa, hata kama hawako pale katika viwanja vya Arafa, na wao zile fadhila zinawaenea. Kwa hivyo huyu kaja kaongezea kipengele kwamba hata waliokuwa hawapo katika viwanja vya Arafa, lakini wapo ndani ya siku ya Arafa, imewadiriki, basi hakikisha hizo fadhila na wao wanazipata. Kwa hivyo hii zawadi ilikuwa ni zawadi special kabisa kwa babu yetu Abu Muhammad Idi, ambaye yeye anasema hakuna maandiko yanayosema kwamba funga ya Arafa ni mnasaba na nini na mnasaba na mahujaji. Hamna mnasaba kabisa, mahujaji mbali na siku ya Arafa ni siku ambayo ni tarehe 9, hata kama mahujaji hawapo katika viwanja vya Arafa. Vitabu vinaonyesha wazi kwamba hiyo siku mpaka uiite siku ya Arafa, fa innahu yusafu bifi'li lhaji fihi, kwa hakika hiyo siku inasifiwa hivyo kwa kile kitendo cha mahujaji ndani ya siku hiyo.
Kwa hivyo nayaleta haya ndugu yangu Muislamu kwako. Sisi tunasoma vitabu walillahi alhamdu, tunaelewa. Hata anapokuja mtu kuzungumza tunaelewa kwamba huyu ambabaisha, huyu anzungumza kihoja, huyu anzungumza hivi, tunaelewa. Lakini ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye huna uwezo wa kurudi katika vitabu, huelewi, unapata tabu, kichwa kinakupasuka, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, tunakuletea haya kila tunapoyapata, kila tunaposoma vitabu, ili utulize nafsi yako. Kesho siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 7 2021 ndiyo siku mahujaji watasimama katika viwanja vya Arafa. Tuliza nafsi yako, hakikisha unafunga katika siku hii, usije ukafanya mchezo ukasubiri watu washaondoka katika Arafa kisha na wewe ndio unakuja unafunga, utakuwa umefanya kitu cha kinyume. Hii siku imeitwa siku ya Arafa kwa sababu ya tendo la mahujaji ndani ya siku ya Arafa. Maneno haya yanaeleza Al-Imam Al-Baji katika kitabu chake Al-Muntaqa sharhi ya Al-Muwatta ya Imam Malik katika juzuu ya pili ukurasa nambari 433. Kwa hivyo kila ambaye anahitaji kuelewa nadhani atakuwa anafunuka kichwa chake kidogo, anaelewa. Nadhani haya yanatosha. Nimekusudia kukupa somo hili dogo tu, na nikiwa nakusudia vile vile dua katika siku ya Arafa zimekuja athar, kadhalika imekuja katika riwaya ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ambaye amesimulia al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Utakuta riwaya Mama Aisha anasema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallam amesema, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, akthar min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar, Allah subhanahu wa ta'ala anaacha huru sana waja wake na moto, min yaumi Arafa, kuliko ile siku ya Arafa. Allah anaacha huru sana waja wake na moto siku ya Arafa. Kwa hivyo kama unataka kuomba dua za kuachwa huru na moto, tumia sana siku hii. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim almalaika fayaqul ma arada haula. Allah subhanahu wa ta'ala hukurubia kwa malaika na kujifakharisha mbele ya malaika, angalieni waja wangu wamekuja kwangu, shu'than ghubra, hali ya kuwa wamejaa mavumbi, hali ya kuwa nywele ziko timtimu. Nini wanataka waja wangu hawa? Hakuna wanachotaka isipokuwa kutafuta msamaha wako ya Rabbi. Basi Allah atawaambia nimi na wasamehe waja wangu hawa. Zimekuja riwaya hizo, baadhi yake zina udhaifu, baadhi yake zina usahihi, ala ikhtilafi baina alulama. Lakini nataka kukupa faida kwamba siku ya Arafa omba dua sana, na eka pembeni masala ya kidunia, tumia sana masala ya akhera. Muombe Allah sana akuache huru na moto, akufutie madhambi yako. Haya ndiyo mambo ya msingi ya kutangulizwa. Baadaye huko ndio utaleta madua yako ya kidunia. Kwa hivyo natumai somo hili itakuwa umelipata vizuri ndugu yangu Muislam, hasatan babu yetu Abu Muhammad Idi, naye atakuwa amenufaika vizuri kwamba maandiko yapo. Siku ya pili kabla ya kuzungumza vitu aswali kwanza istikhara, aulize watu, ashauri watu, jamani nitakwenda kuzungumza hivi na huku kuna mawahabi, nizungumze hivi wataniacha kweli hawa? Ashauri watu kwanza, akishakupata jawabu zuri aje azungumze. Kama hajapata jawabu zuri basi asije kazungumza, kwa sababu kitakachomkuta itakuwa ni aibu na fedheha. Unasema hakuna vitabu, hali ya kuwa vitabu vipo tena vingi vimejaa. Na sisi kila tukifanya bahthi insha Allah, nikipata kitu kipya lazima tutakileta kwa Waislamu ili wazidi Waislamu kutuliza nafsi zao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.